Hapa ngoja nipige trip zangu mbili za mwisho alafu nikapumzike.
Mhm.
Kiongozi hapa.
Salama, habari yako? Leo natamani kumchachafya mtu. Sasa huyu dereva huyu.
Ah, safi. Safari inaniambia tunaelekea Kawe.
Dakika moja.
Ah, okay, sawa sawa.
Ya, nishatoka. Hapa nianze kujifanya kama mtu wa maofisi. Na hii suti hii. Dereva wenu ana bahati leo. Sawa. Nabii bwana.
Ah, nilikuwa nauliza tu tunaelekea Kawe.
Bila shaka inaonesha huko lakini.
Ni kwa ajili ya kuconfirm tu kiongozi wangu. Unajua.
Sawa, haina shida.
Ndio.
Anaonekana kama kibopa. Wanakuwa matajiri wa siri hawa, kama wakinga vile.
Usijali. Lakini wewe kama kijana mwenzangu hapa nijifanye namuuliza maswali fulani vya kiuongozi ule.
Naam. Ndio.
Unaionaje serikali ya sasa?
Eh?
Serikali ya sasa unaionaje?
Kwani sasa nimepakia kinini? Mbona kama anakosa amani vile?
Ah, serikali. Ah, si kiongozi wangu mimi bwana, mimi ni mtu wa delivery tu, labda uniulize kuhusu mambo ya foleni nini barabara ndiko nitakujibu, lakini
Ehe, umo umo kashaingia kwenye mfumo ila vijana
hayo mambo mengine wewe unajua.
Unajua sisi kama vijana hutakiwi kukwepa kwepa maswali ya hivi.
Huyu mpuuzi kweli, yeye anamshauri swala kutomkimbia simba. Kweli kikulacho unaweza tembea nacho na usijue.
Hutakiwi, si ndio? Hebu wewe niambie, unalizishwa na huu utendaji ama ndo unahofia kuwa mwazi? Cheki avotoa mijicho sasa kama kalaba kaona maji. Umo umo, ngoja nigongelee umo umo. Sisi ni vijana.
Ah, unajua kiongozi wangu wanasema wengi wape, kwa hivyo kwa sababu wengi tayari wameridhika, kwa hivyo tufanye tu hivyo hivyo tu.
Ndio maana muda wote nafsi yangu ilikuwa ina sita sita kupakia abiria mida kama hii. Da.
Hivyo wewe mwenyewe unaonaje? Fanya tu hivyo.
Unaonekana unaongea kama mtu mmoja mwenye busara sana, lakini inaonekana
Hapa nikijifanya mjuaji tu, nitashtuka niko Mabwepande nachechemea. Hapa ni kucheka cheka tu.
kuna kitu wewe unaficha na hutaki kusema.
Hamna
Ah, ila haya masiala haya. Ah, ila sio mbaya kuwachangamsha wasikae kijingajinga.
kiongozi wangu, unajua busara inaongezeka zaidi hasa pale ambapo tutaamua kukaa kimya kidogo.
Mm.
Mbona kanikomalia sana huyu, ametumwa nini? Ashindwe kwa jina la Baba.
Okay, lakini unajua mimi sasa kwa upande wangu mambo yapo kabisa, yapo sawa. Na nadhani hata wewe pia umeliona, ila unahofia kabisa.
Huyu akiendelea na mada zake za kifala na mtupa nje walai tena.